Naam, kutoka kwa uvuvi wa samaki aina ya omena tuangazie hili la uchimbaji madini. Chama cha wahandisi wa uchimbaji madini humu nchini kimeelezea wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa kufungwa kwa kampuni ya Base Titanium iliyo kaunti ya Kwale. Mwenyekiti wa chama hicho Joseph Komu amesema hatua hiyo itasababisha kupotea kwa nafasi nyingi za kazi na kupungua kwa mapato ya serikali kutoka kwa sekta ya uchimbaji madini. Alisema jamii zinazoishi karibu na mgodi huo ndizo zitakazoathiriwa zaidi na hatua ya kufungwa kwa kampuni hiyo kubwa zaidi ya uchimbaji madini humu nchini.
Closing down means that there's going to be a huge drop in revenue for government from the mining sector, and also that we are going to be having job losses or job cuts from the mine. So this is a call for action from MESK, so that to all mining stakeholders and government to try and fast track all new projects in the pipeline. And also MESK would like to have an engagement with the new Cabinet Secretary for Mining, Honorable Ali Hassan Joho, so that we can share ideas on how some of these new projects can be fast-tracked, and also how we can encourage mineral exploration so that we can have new discoveries of similar size or even larger deposits.